Utafiti wa viashiria na matokeo ya ukimwi Tanzania wa mwaka 2016-2017 ulianza rasmi tarehe 27 Oktoba 2016. Utafiti huu wa kitaifa ulifanywa na serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Tanzania Bara, Wizara ya Afya Tanzania Zanzibar, Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Tume ya Ukimwi Zanzibar ZAC na shirika la ICAP Tanzania. Lengo la utafiti huu ilikuwa ni kupata taarifa za kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutathmini matumizi ya huduma za kinga, tiba, matunzo kwa jamii na vihatarishi vya maambukizi ya VVU. Kabla ya kuanza kwa utafiti huo, kulikuwa na maandalizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukabidhiana magari ya utafiti, uandaaji wa madodoso, mafunzo ya timu mbalimbali kama vile timu ya wataalamu wa vipimo vya damu, timu ya uhamasishaji, timu ya wasimamizi na timu ya wadadisi. Mafunzo haya yalifanyika mkoani Dodoma kwa takribani siku 49 na yalifungwa rasmi na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Baadaye timu ya uhamasishaji ilifanya mikutano ya wadau mbalimbali katika mikoa yote Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, na uhamasishaji uliendelea kufanyika katika ngazi ya vitongoji na kaya ambazo zilikuwa zimechaguliwa kufanyiwa utafiti. Timu ya wadadisi iliyoandaliwa kitaalam ambayo ilikuwa na madaktari na wauguzi kutoka vituo vya afya vya serikali nchi nzima ilipita kwenye kaya zilizohamasishwa kwa ajili ya kukusanya taarifa za kaya na watu binafsi pamoja na vipimo vya damu kwa watu wa rika zote ndani ya kaya. Utafiti huu ulilenga kufikia kaya zipatazo 16,000, watu wazima 40,000 na watoto 8,000. Habari njema ni kwamba tumevuka lengo hili. Baadhi ya changamoto zilizopatikana wakati wa utafiti ni pamoja na watu wachache kukataa kushiriki kwenye utafiti, baadhi ya watu kukataa majibu, mvua, miundombinu mibovu na uharibifu wa magari. Changamoto nyingine ni vyombo vya habari kupotosha taarifa za utafiti, ambapo baadhi ya magazeti na mitandao ya kijamii ilipotosha umma kwa kusema kwamba utafiti ulikuwa ukifanyika nyumba kwa nyumba. Timu ya uhamasishaji ilitumia taaluma yake kuweka mambo sawa, ikiwa ni pamoja na kuandika taarifa za ufafanuzi kuhusu upotoshaji huo, kuandaa vipindi kwenye vyombo vya habari na kusambaza sauti na video za ufafanuzi kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Utafiti huu umefikia tamati. Na sasa serikali itaweza kupata takwimu za kiwango cha maambukizi ya VVU kitaifa na kimkoa. Itaweza kupata takwimu za maambukizi mapya. Itapata takwimu za ugonjwa wa homa ya ini na kutambua viashiria vya maambukizi ya VVU. Takwimu kwa maendeleo.